Sasa tupate salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Profesa Palamagamba John Kabudi.
Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa sana rika ya mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waamini wote wa Parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sisi wote wenye mapenzi mema. Tuanze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai. Nami nikiri kama kuna kipindi katika maisha yangu nimejua kwamba uhai ni ruzuku ya aina ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mwaka huu, lakini kipindi hiki cha Kwaresma hadi Pasaka, kipindi ambacho Mungu amewaita watu walio karibu sana na mimi, walionipenda na kuniamini sana na kunivumilia mno, na mmoja wao ni Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Wengi mwadhani mimi ni Mkatoliki wa Rumi. La hasha, mimi ni Mkatoliki wa Kiingereza, I'm an Anglican. Na ndio maana wengine huwa mnadhani sijajiandaa kukomunika. La hasha, kwa sababu sio Mkatoliki wa Rumi, hivyo sikomuniki. Lakini familia yangu ni Wakatoliki, na miongoni mwa watu ambaye amenisaidia sana kuishi Ukatoliki wa Rumi kwa familia yangu ni Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Na hata kuna wakati alihangaika atafute njia ipi ili niweze kukomunika, lakini njia aliyopendekeza ilikuwa ngumu kwangu, na ugumu wake maaskofu wangu wasingeelewa registrar wa kanisa lao kufanya hayo. Kwa nikamwambia, baba, mimi nitaendelea kukaa na kuabudu hapa, nisikupe shida sana kwamba sikomuniki. Kwa Baba Askofu wa Gervas Mkuu Gervas Nyaisonga, ninalo ombi sitalisema hapa, hasa kwa sisi na wengine nisiwataje humu ambao wako kwenye ndoa za mseto. Lakini nimshukuru sana kama ulivyosema Monsinyori Mbiku, Mungu alimjalia kipaji cha ajabu kabisa na karama kubwa ya kuijua Biblia vizuri. Na Askofu Mkuu Nyaisonga umesema kweli, ibada ambayo iliwavutia wengi, Wapentekoste, Waanglikana, Wasabato, Wamoravian, Waluteri, Africa Inland Church, ilikuwa ni ibada ya Ijumaa Kuu kwa sababu ya mahubiri ya Monsinyori Mbiku. Na wote hawakuamini kwamba Monsinyori Mbiku ni padri wa Katoliki. Hii mapadri wa Katoliki mnisamehe, haina maana mhubiri vizuri. Anahubiri vizuri sana. Lakini Mbiku alijaliwa karama, na wote hawa walikuwa kutaka kujua nani ni Mkatoliki na nani sio Mkatoliki. Wasio Katoliki wakuja na madaftari kwa sababu hawana shajara, na wote walinukuu na kuandika. Kwa kama kuna mtu ambaye ametusaidia sisi kuielewa Biblia kikamilifu kwa uwezo wake wote ni Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Na mimi alinisaidia sana. Baba yangu Reverend Canon Aidan Mwalo Kabudi, katika licentiate yake ya theology, yeye alitabahari, yani alispecialize. Specialization, specialize kwa Kiswahili ni kutabahari. Kwa hiyo alitabahari katika Agano la Kale na hasa Zaburi.
Na ndio mapenzi yangu na Zaburi. Kwa kawaida leo katika madhehebu yangu Zaburi ingekuwa ya 39. Lakini kwa aina ya mtu wa Monsinyori Mbiku, Zaburi ya leo ni Zaburi ya 122. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Na hasa ile mistari ya mwisho, aya za mwisho, anaposema kwa ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa amani ikae nanyi. Ninamuona Monsinyori Mbiku leo kwa Zaburi ya 122 amesimama katika yale malango ya Yerusalemu. Anaitakia Yerusalemu yaliyo mema. Na mwisho wa buriani anasema kwa ndugu zangu na rafiki zangu amani ikae nanyi. Na hilo ndio jambo ambalo mimi ningependa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu. Baba yangu alipotwaliwa kwenda mbinguni siku ya kung'aa Bwana mwaka 2007, watoto wangu walipata babu mwingine, na babu huyu alikuwa Mbiku. Sasa babu huyu mwingine naye Mungu naye amemchukua, na watu wote wa rika yake wajue watapata tena babu mwingine. Anaweza asiwe Padri Mvungi kwa sababu ya umri, lakini wanaweza kupatikana mababu wengine. Na kwa kweli Monsinyori Mbiku jambo moja alilolifanya, na hilo ndio limalize salamu zangu kwa sababu muda si rafiki. Kila jambo alilolifanya alilifanya kwa bidii na imani kubwa. Sote twakumbuka wakati wa kujenga kanisa Changanyikeni iwe parokia, usiku na mchana, mvua na jua, bila kukata tamaa, na hasa ikichukulia, na mimi sasa najisema ninyi kama ninyi tuwagumu wa kutoa, wagumu sana wa kutoa, hakukata tamaa kutimiza. Na hasa ikichukulia tunaoishi nao pamoja hapo ni mahodari wa kutoa, hakukata tamaa. Changanyikeni ni kwa parokia. La mwisho ni hili jengo la vijana na watoto, ambao niliporejea chuo kikuu kutoka kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, makamu wa mkuu wa chuo wakati huo Profesa Rwekaza Simon Mkandala alinipa jukumu la kuwa mwanasheria wa chuo na katibu wa baraza la chuo. Ndio shughuli ya kujenga hii ilipoanza. Na tulipoanza kujenga kituo, niliwahi kunong'ona kwamba ni vyema kumbi hizo zikapewa majina, na nilipendekeza majina mawili ya makapelo ya chaplains walioanzisha chaplains hapa. Father Richard Walsh, White Fathers, ambaye ndiye alikuwa upande wa tech, lakini Reverend Canon John Taylor ambaye pia alikuwa chancellor wa Diocese ya Kianglikana ya Dar es Salaam, ambaye alikuwa chaplain wa CCT. Ambaye ili watu wakumbuke, basi ukumbi mmoja uwe Father Richard Walsh na ukumbi mwingine uwe Reverend Canon John Taylor, waliotafuta fedha ya kujenga hii chapel. Sasa kwa Wakatoliki mkiona inafaa muongeze ukumbi mwingine uwe Monsinyori Deogratias. Vizazi na vizazi vikumbuke huduma ya mchungaji mwema. Hakuwa mpole sana na tuwe wa kweli, hakuwa mpole sana na hakuchelea kukemea ambapo hakufurahi, lakini alikuwa na huruma sana na upendo, ili watu wajue wako walioanzisha Reverend Canon John Taylor na UMCA, lakini na Father Richard Walsh wa White Fathers, lakini baadaye wajue alikuwepo Monsinyori Mbiku ambaye kwa miaka 24 hakuwa chaplain wa Katoliki, alikuwa chaplain wa Wakristo wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa huduma ya neno la Mungu. Basi katika maombi yetu ya leo tuiimbe na kuitafakari Zaburi ya 122 ikiwa ndiyo salamu zetu kwa yeye ambaye Mungu ameona sasa ni wakati wake wa kwenda kwake. Na Baba Askofu Nyaisonga, kwa sababu ya haya yaliyotukia kipindi hiki, nimekisoma sana kitabu cha Ayubu, nakirudia na kukirudia na kukirudia, ili wale niliokuwa karibu nao sana na wengine nisiwataje, ambao sasa ni sehemu ya kundi la Mungu, niweze kujua maajabu ya Mungu wakati wa maumivu na uchungu mkubwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Asante sana.